Wiki iliyopita tulijifunza neno la Mungu ambalo lilitutahadharisha kwamba siku ile itakapofika atabagua watu katika makundi mawili kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kundi la kwanza ni la wenye haki watakaoelekezwa kuingia mbinguni kwenye urithi wa uzima wa milele, na kundi la pili wataelekezwa kuingia motoni kwenye adhabu ya milele. Lakini Mungu wetu yeye asiye mchoyo na mwenye baraka, kama tulivyotangulia kusema kwamba hatofanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Manabii wa leo ni sisi tulio wachungaji, yaani sisi tulio Wakristo watakatifu wa Mungu. Mungu husema na sisi ili kutufunulia siri ya mambo yaliyofichika. Mambo haya tunayozungumza, watu wa ulimwengu huu hawayaamini, hawayajui, hayaeleweki masikioni mwao. Lakini tulimsikia Mungu akisema nasi kwamba wale watakaoelekezwa kuelekea mbinguni ni watu waliotenda mema, wakatenda mema na jirani yake, wakatenda mema na mtu mwingine, wakatenda mema kwa kadri Mungu alivyomwelekeza. Akitoa mfano anasema, nilipokuwa mgonjwa ulinitembelea, nilipokuwa na njaa ulinilisha, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa gerezani ulikuja kunitembelea. Lakini anasema siku hiyo kutakuwa na maswali, hawa wateule wakiuliza, ni lini Bwana tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha chakula? Tena ni lini tulipokuona una kiu tukakunywesha? Na ni lini tena tulipokuona uchi tukakuvika? Lakini lini Bwana ulipokuwa mgonjwa tukaja kukufariji? Lakini lini ulipokuwa gerezani tukaja kukuona? Anasema Bwana atasema, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa hiyo tukapata ukweli fulani hapa unaotuambia kwamba kumbe Mungu anaonekana. Anaonekana kwa macho yetu haya. Tunapishana naye huko njiani. Tuko majirani zake kabisa. Kwa kuwa amesema chochote ulichokifanya kwa ajili ya huyo mwingine ulinitendea mimi. Kwa hiyo usishangae siku ukija kuulizwa, ukiambiwa yule uliyekuwa ukiishi jirani naye alikuwa ni mimi, lakini hukunipenda, hukutaka hata ushirikiano na mimi. Uliyatazama yale yasiyokupendeza ukifikiri ni mabaya sana, kumbe alikuwa anakualika ili uje utende mema nami. Leo anazidi kusema na sisi ili tupate kujifunza namna itakayotuwezesha sisi kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele, kwa kuwa kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Anauliza, jirani yako ni yupi? Jirani yako ni yupi? Jirani yangu mimi ni yupi? Ni nani huyo jirani yangu? Katika Luka sura ya 10 aya 25 mpaka 37 neno la Mungu linasema, Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakacho gharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia katikati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu wa Kristo, tunazidi kukumbushwa wajibu wetu kama watakatifu wa Mungu tunaotazamia kurithi uzima wa milele. Uzima wa milele upo katika huruma, lakini uzima wa milele upo katika kujali. Uzima wa milele upo katika upendo. Uzima wa milele upo katika ufadhili. Uzima wa milele upo ndani yetu. Mungu anatutaka tukawe na upendo, tukawe na huruma, tukawe wafadhili, tukawe marafiki na watu wote, tukapata kuwashinda hata wanaotuchukia, ili tufanane na Mungu. Kwa Mungu wapenda watu wote, amesema yeye huonyeshea mvua yake watu wote wema na wabaya, lakini yeye huangazia jua lake watu wote wema na wabaya. Lakini pia na mambo mengine mengi tunaona tumekuwa tukilala usingizi wema na wabaya. Tumeona tukionyeshwa nuru ya siku wema na wabaya. Tumeona tukila na kunywa wema na wabaya. Tumeona tukienda huko na huko wema na wabaya. Lakini tena zaidi sana hao wasiomcha Mungu wakistawi zaidi kuliko hata walio watakatifu. Leo anatukumbusha wajibu wetu tukapate kuutenda na tusiuache. Yesu anazungumza mfano wa kweli, yani ili jambo ambalo analizungumza hapa akimjulisha yule aliyejidai haki ni jambo lililotokea hapo kabla. Manake tukio hili limetokea katika ulimwengu huu, na Yesu analichukua analileta kumjulisha huyu. Ndio kusema kwamba huyu alikuwa ajui jema ni lipi na baya ni lipi. Akijidai haki, anafikiri yeye ni mtu mwema, labda pengine kwa sababu ni Myahudi, labda kwa sababu yeye ni wa taifa la Mungu lililoitwa taifa teule, akajidai haki akifikiri yeye ni mwema sana. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tunatamani kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele, Mungu anataka tuwe na nguvu. Anataka tuwe na moyo wa ukarimu, unahitaji nguvu moyo wa ukarimu. Nataka tuwe na upendo. Upendo unahitaji nguvu. Sio rahisi kumpenda adui yako, ni vigumu sana. Sio rahisi kumpenda mtu anayekuchukia, ni jambo gumu sana. Sio rahisi kutokuwaza kisasi kwa mtu aliyekutendea mabaya. Tunahitaji nguvu ya Mungu hapa. Tunahitaji uweza wa Mungu. Tunahitaji nafasi ya kumwalika Mungu katika roho zetu ili tukapate kuyaweza yale atakayoturithisha uzima wa milele. Maana pasipo kuyaweza ni vigumu kwenda kurithi uzima wa milele. Najua watu wa ulimwengu huu hushindana na waovu. Amefanya baya naye atamlipa kwa baya. Akifanya jema pengine atamlipa kwa hilo jema ama asimlipe. Lakini katika Wakristo ni tofauti. Tuna tofauti kubwa sana na watu wa ulimwengu huu. Tunapaswa kuwa na nguvu. Maana watakaoteka ufalme wa mbinguni ni watu wenye nguvu peke yao. Mwingine hawezi. Kwa hiyo ametualika ili aje kutukumbusha kwamba tunahitaji kuyajua yaliyo mema, lakini pia tunahitaji kuwa na nguvu kutoka kwake. Atupatie hizo nguvu sasa tupate kuzishinda, kwa kuwa ametuona tukiwa tunashindwa, ameona tukiwachukia wale wanaotuchukia, ameona tukiwachukia maadui zetu, ameona tukifanya sawa sawa na hao watu wa mataifa. Ndio maana amekuwa akitualika kila mara ili kusudi apate kutujulisha anachokitaka yeye ili twende tukakifanya. Inawezekana mimi nina jirani yangu, lakini kwa kuwa jirani yangu ni mtu mkaidi, basi nimeamua nami kuwa mkaidi juu yake. Kwa kuwa jirani yangu ni mwenye kudhulumu, na mimi nikaamua kuwa mdhulumati dhidi yake. Nami nikamvizia, kwa nasema kumuotea, ili siku akijisahau nifanye kama alivyofanya. Anaziona roho za namna hizi kitutembelea na kutushauri. Wakati fulani ametuona tukitamani hata kufanya mapambano katika mwili huu ili tupate kujishindia vita, kana kwamba tunaweza kushinda vita. Leo anatukumbusha hapa. Anataka tuwajue majirani zetu. Anataka tuwajue majirani zetu, na ndio maana anauliza. Manake yule mtu inaonekana alikuwa ajui, lakini sasa amemjulisha na anamwambia ni yule mwenye huruma. Anapata ufahamu kutoka kwa Yesu Kristo. Anapomuuliza jirani yako ni yupi, anambia ni huyo aliyemwonea huruma. Anambia basi na wewe nenda kafanye hivyo hivyo. Nenda ukawahurumie watu. Nenda ukawatumikie watu, usiwakwepe. Nenda ukawashauri watu, nenda ukawaeleze habari njema za ufalme wa mbinguni. Nenda ukawafariji watu walioumizwa mioyo. Nenda ukagange mioyo ya watu, hata kama unafikiri hawakupendi, nenda kagange mioyo yao. Ndicho anachotuambia. Naomba tuweze kuwadhibiti watoto ili kusudi wasisumbue ibada. Ninyi mlio wazazi wa watoto, mtusaidie ili kusudi hali iwe nzuri hapa. Naona kama kuna mwingiliano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu tunaoishi, changamoto ni nyingi sana zinazokinzana na imani yetu, kwa kuwa machafu ni mengi kuliko mema, lakini mema tunayo sisi. Leo Bwana wetu Yesu Kristo amechukua mfano wa jambo lililotokea, lakini hata tunapozidi kutazama katika maandiko matakatifu tunaweza kuona katika kitabu kile cha Nyakati wa pili sura ile ya 28 mstari wa 9. Nyakati wa pili sura ya 28 mstari wa 9 mpaka wa 10, lakini kisha tutasoma ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, lakini kulikuwapo huko nabii wa Bwana Jina lake aliitwa Obedi. Akatoka kuwalaki jeshi waliokuja Samaria. Akawaambia, angalieni, kwa kuwa Bwana Mungu wa baba zetu aliwakasirisha Yuda, aliwakasirikia Yuda. Yeye amewatia mikononi mwenu, nanyi mmewaua kwa ghadhabu iliyofikia mbinguni. Na sasa mwanuia kuwatawala watu wa Yuda na Yerusalemu wawe kwenu watumwa na wajakazi. Lakini ninyi nanyi je, hamna hatia zenu wenyewe juu ya wafungwa mliowachukua mateka wa ndugu zenu? Kwa maana ghadhabu ya Bwana iliyo kali i juu yenu. Mstari wa 15 anasema, wakaondoka wale watu waliotajwa majina yao, wakawatwaa wafungwa, wakawavika kwa zile nyara wote wao waliokuwa uchi, wakawapa mavazi na viatu, wakawalisha, wakawanywesha, wakawatia mafuta, wakawapandisha waliokuwa dhaifu miongoni mwao juu ya punda, wakawaleta Yeriko, mji wa mitende, kwa ndugu zao, kisha wakarudi Samaria. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaweza kuona kwamba huko zamani kulitokea hali ambayo inaweza ikatokea sasa. Tunapozungumzia eneo hili linaonekana kwamba kulikuwa kuna vita. Kulikuwa kuna vita huko zamani kati ya Israeli. Tunaona anatajwa Israeli akateka Yuda, akaiteka na Yerusalemu iliyokuwa ikiongozwa na mfalme Ahazi. Mfalme Ahazi ambaye alimuasi Mungu. Alipomuasi Mungu akaamua kuitolea dhabihu miungu mingine ambayo ni ya mataifa. Nakumbuka kwamba Ahazi alishindwa vita wakati fulani, na baada ya kushindwa vita wakati ule akaamini kwamba miungu ya hao waliompiga yeye ina nguvu kuliko Mungu wake. Akaamua kujiunganisha nayo, akaitolea dhabihu ili ipate kumshindia vita pamoja na yeye, kama walivyoshinda wao na yeye apate kushinda. Basi akaamua kuitolea miungu hiyo mingine dhabihu. Lakini kilichotokea hapa nini? Tunaona akapigwa zaidi kuliko hata hapo mara ya kwanza. Sasa kulipotokea vita hii, Yerusalemu na Yuda wakawa mateka. Israeli sasa wanatamani kuwatawala sasa baada ya kuwafanya mateka. Manake hao walikuwa maadui zao. Sasa tunataka tuwafanye watumwa. Obedi anawaambia, nabii huyu anawaambia hivi, ninyi nanyi hamwezi kujiangalia? Kwani ninyi hamna dhambi? Nanyi Mungu amewakasirikia na hasira yake hii juu yenu. Hebu muache waende kwa bwana zao. Asema baada ya kuwashauri jambo jema, ndipo wakawalisha, wakawanywesha, wakawavika, wakawapa na viatu, wakawaambia haya, nendeni zenu. Leo bwana mkubwa ananiuliza mimi na wewe, jirani yako ni nani? Jirani yangu ni nani? Kumbe hata yule unayemchukia ndiyo jirani yako. Kumbe hata yule asiyekupenda ndio jirani yako. Kumbe yule mwenye kuhitaji ndio jirani yako. Yesu anatuambia twende tukatazame ushauri wake, tukaufanyie kazi ili tuweze kuingia mbinguni, tukakae pamoja naye, tukapate kufurahi pamoja naye. Tutakwenda kumalizia ujumbe wetu katika Injili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka 21. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka mstari wa 21. Sura ya 10 mstari wa 9 mpaka mstari wa 21. Neno Neno la Mungu linasema, sorry, ni Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 43 44. 5 43 44. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa, pende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki. Huwanyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki. Kwa hiyo mimi na wewe tusichague watu wa kutendea mema. Tusimtazame yule aliyetutendea mema tu, wala yule aliye rafiki tu, wala baba yangu na mama yangu tu, wala kaka yangu na dada yangu tu, wala mwanangu, wala binti yangu, isipokuwa anasema watu wote, watu wote, kama yeye anavyowaangazia watu wote jua lake, anavyoonyeshea mvua watu wote jua lake, basi na mimi vivyo hivyo baraka nilizopewa na Mungu zikapate kuwafikia watu wote kadiri Mungu atakavyonijalia. Twende tukafanye sawasawa na mapenzi ya Mungu ili kusudi atukaribishe kwake kwenye raha ya milele ambayo tumeikosa hapa duniani. Mungu abariki neno lake.